Luamba Ngoma tupa nzuri ndani huku kwa Kibu D, Kibu Denga, Kibu Dennis, weka nzuri sana ndani ile kwa Chama, nafasi ile kwa Simba, cheza na anaandika goli la kutangulia. Ilipigwa na Chama ile ikaipangua golikipa Benedict Haule, lakini wa kwanza kuiwahi rebound alikuwa ni Saido Ntibazonkiza ambaye alimaliza kama kinara wa ufungaji msimu uliopita akilingana na Mayele.
Goli kwa Simba likifungwa na mchezaji jezi namba 10
Msimu huu hajaanza vizuri sana, lakini pengine ndo anarejea.
Simba 1
Alitema ile Benedict Haule, kamkuta Saido Ntibazonkiza Godfather wa Bujumbura, akaisukumizia kunyavu na kuitanguliza Simba mapema mapema, asubuhi asubuhi tu. Hawataki tabu ya jioni, wanataka asubuhi tu wamalize biashara. Anaiweka tena kwenye njia maridadi, Kibu Dennis leo iko sawa, inapikiza ndani, kuna kazuri, mpira unakwenda nje, anafunika, ni penalty. Nyuki Master Hussein Katanga ameifunika kwamba ile ni penalty, alikwenda nayo ile Israel Mwenda, jikuta umebabatiza, wacha tujiridhishe tena uzuri, na mkono ulihusika na sio mkono uliokuwa chini, ndio uliokuwa juu. Hapa Hussein Katanga Nyuki Master, mwamuzi wakati kutoka Tabora, hakuna namna ya kumlaumu. Nilitaka kujiridhisha mkono uliokuwa chini au mwingine, lakini ni mkono mwingine ambao ulinyanyuka juu, sio alikwenda nao kuanguka nao chini. Penalty wanapata Simba. Nisikia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Na Simba kama anankomoa hivi, nikose magoli ya jioni, mbona mapema sana wanapambana sana. Saido ameshafunga goli moja likawa la sita, anatafuta la pili liwe la saba. Ntibazonkiza anaiongeza tena Simba kwa mara nyingine. Ndani ya dakika zisizozidi 10 Simba wanafunga magoli mawili, na mfungaji ni yule yule kutoka timu ile ile,
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 10 Saidi Ntibazonkiza.
jezi namba ni ile ile, namba 10 mgongoni, Saido Ntibazonkiza Godfather Bujumbura.
Simba 2 Singida Fountain Gate 0.
Penalti inaenda Ngaramtoni, golikipa akiruka kuelekea upande wa Matejo. Simba akiandika goli la pili, anapoteza kiwepesi kabisa ile Azizi Andabwile, nafasi ile kwa Fred Michael Koublan, chuma cha tatu. Fred Michael Koublan anaweka chuma cha tatu kwa Simba. Alichokifanya Azizi Andabwile anajua mwenyewe, anasema lilikuwa ni swala la muda tu kuonyesha umahiri wake namna ya kuzifumania nyavu.
Goli kwa Simba likifungwa mchezaji jezi namba 18 Fredi Michael.
Kosa moja tu amelitumia vizuri Fred Michael Koublan, akaweka pembeni kule kwenye nyavu ndogo wanakotagia kuku mtetea.
Simba 3 Singida Fountain Gate 0.
Ngoma ikaenda moja kwa moja kwenye nyavu. Linakuwa ni goli la tatu kwa Simba kwa leo, lakini pia ni goli la tatu.